Asalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu ya Ujua Talent. Ni siku na wakati mwingine tunakutana katika kupashana habari mbalimbali za michezo. Kubwa ni katika upande wa magazeti, na hii leo ikiwa ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kupashana katika habari mbalimbali za kwenye magazeti. Kwa hiyo bila kupoteza muda, bila kupoteza time, naanza na gazeti la Jamvi la Habari. Wanawake wa kwanza kuchukua fomu ya kuwania urais TFF. Mwingine aomba uchaguzi usogezwe mbele. Hapo sasa kuna mwanamke kuchukua fomu ya uchaguzi wa TFF. Rawan Dakik kuwa balozi wa hiari wa mlima Kilimanjaro. Bwalya kutimka Al Ahly atua Simba. Hapo sasa KMC yaichapa Azam FC bao 1-0. Naona niyo ni sijui ni under 20. Oho. Haya. Dida afunga ndoa na Meya Kumbi la Moto. Haya sasa, hilo ni gazeti ya Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Na chana gazeti hilo, naingia gazeti la Uhuru. Wanasema hivi, wadau waipa tano bajeti. Hapo sasa. Filomena Daniel nyota Yanga Princess mwenye vituko kibao. Anakushinda hata Morrison. Haya, Dr. Tulia kushuhudia riadha. Aha. Haya sasa, Pilic kurudi ulingoni. Hilo ni gazeti la Uhuru katika upande wa michezo. Na chana gazeti hilo, naingia gazeti la Habari Leo. Kamati TFF yasema tunafuata kanuni. Hapo kumekucha, wazee wa kanuni. Haya, wadau wapongeza kodi kuondolewa nyasi bandia. Dullah Mbabe Kiduku, Dullah Mbabe asema Kiduku anipigi tena. Profesa J aonya wanaoimba matusi. Haya sasa, Gomez arejea Simba baada ya kuondoka kwa muda kwa kipindi kifupi. Haya, hilo ni gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo. Na chana gazeti hilo, naingia gazeti lingine, gazeti la Nipashe. Simba Yanga wafunguka suluhu. Mtifuano mkali uchaguzi TFF, 9 wamvaa Karia. Hawa mwanamke pekee, anasema hivi, hawa mwanamke pekee kutaka kumng'oa. Wakili Kibamba afunguka. Manchester United wagonga mwamba wa Sancho. Hilo ni gazeti la habari la Nipashe katika upande wa michezo. Na chana gazeti hilo nashika Mwana Sport upande wa mbele. Wanasema hivi, makambo mpya. Kocha Mzambia aanika kila kitu, amaliza kiburi cha Simba, ni kumaliza kiburi cha Simba. Yanga Ruvu Shooting na Yanga siku ya tarehe 17. Hapo anatukumbusha hapo siku 5 kuanzia hii leo. Utaona huo mtanange wake inawezekana ni Alhamisi. Picha lote ya Manyama Simba Azam. Haya sasa, akaenda kumgongea chumbani kwake, akatoka kumwambia anakuja. Kwa huyu fili Simba imeula. Haya sasa, hilo ni gazeti la Mwanaspoti upande wa mbele. Edo Kumwembe anakuambia hivi, Waingereza na Euro ni kituko fulani hivi. Ken anashangaa, Ken nyie Manchester United mbebeni. Haya, star wa Arsenal buti za Grealish. Star wa Arsenal na buti za Grealish. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti upande wa mbele. Mwananchi upande wa nyuma anakuambia hivi, mkurugenzi wa PURA amvaa kalia urais TFF. Polisi Tanzania yaitega Simba. Polisi Tanzania yaitega Simba. Hilo ni gazeti la Mwananchi upande wa michezo. Na chana gazeti hilo, nashika gazeti la mwisho katika upande wa michezo, gazeti ya Champion. Yanga ibomoa Kaizer Chiefs, achana na Kambole, anakuambia achana na Kambole, Yanga ibomoa Kaizer Chiefs, yatua kwa mkata umeme wao wa maana. Gomez ashusha striker kiungo Simba. Ashusha striker kiungo na kiungo Simba. Mwanamke amvaa kalia urais TFF. Kipa anyimwa mkataba atoweka kambini Yanga. England kugawana bilioni 39 wakibeba Euro. Hapo sasa, hilo ni gazeti la Champion, ndiko gazeti la mwisho katika upande wa michezo yaliyotufikia hii leo. Kama umpenda gazeti lolote, basi utajipatia nakala yako shilingi 500 mpaka shilingi 1000. Pia usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment katika channel yetu ya Ujua Talent. Pia tufollow katika ukurasa wetu wa Instagram @UjuaTalentOfficial. Thanks for watching.